Isidori Mpango, naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi yangu ya Makamu wa Rais, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri.
Kazi kubwa ya mahusiano ya muungano imeshafanyika, lakini moja ya kazi iliyokuwa imebaki ni shughuli ya mahusiano ya kifedha kati ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano. Na shughuli ile ambayo haikupata ufumbuzi wake alikuwa ameikalia yeye Philip Mpango. Sasa Waswahili wanasema mwanga mpe mtoto wako akulelee. Sasa ni matumaini yangu kwamba Dr. Mpango sasa utatafuta wanga wenzio mlimalize lile swala lililobaki ili tuweke sawa yale majambo.
Natambua kwamba katika jukumu lako jipya sasa utakuwa mwenyekiti wa kamati inayoshughulikia masuala ya muungano, kazi ambayo alikuwa nayo Mheshimiwa Rais na aliifanya kwa ufanisi mkubwa kiasi cha kwamba matatizo mengi au tuseme changamoto nyingi za muungano zilikuwa zimeshapata ufumbuzi, bado chache sana. Sina shaka yoyote kwamba chini ya uongozi wako sasa zitaweza kumalizwa zilizobaki na zile mpya ambazo zitakuwa zimejitokeza, kwa sababu kama tunavyotambua muungano ndani yake kuna mambo ambayo yatakuja mapya. Kwa hivyo nichukue fursa hii kukuahidi kwamba mimi binafsi na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tutakupa ushirikiano wa kutosha ili kuweza kukamilisha changamoto zote ambazo zinakabili muungano wetu ili uweze kuwa imara zaidi na kwa maslahi ya wananchi wa pande zote mbili.
Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani ya chama. Zanzibari yetu yekaja kuinyanyua. Hussein Mwinyi